Makala ya Cheche za Burudani tunaangazia pandashuka za wasanii mbalimbali wa muziki katika kipindi cha mwaka 2012. Peter Adamz na maelezo zaidi.
I carry the most cash and burning the rest. Walking on the clouds, suspended in thin air. Stop take the soul of a savage. Hold up.
Kwanza kabisa namweka sana Mwenyezi Mungu mbele.
Karibu katika matukio ya mwaka 2012 yaliyotawala anga za burudani Afrika Mashariki na Kati. Mwanzoni mwa mwaka huu msanii Curtis Jackson, wengi wakimtambua kama 50 Cent, alitua hapa Kenya kwa minajili ya kampeni zake za kuwalisha watu milioni 1.
I provided 3.5 million meals, but I'm gonna do a lot more before I'm done. I'm sure for a billion meals. You know, I'm trying to work it out. And I get a chance to influence some of my peers and other young entrepreneurs to do the same thing, so be able to affect things in a major way.
Kila mwaka mchakato wa Big Brother hufanyika nchini Afrika Kusini. Kenya tuliweza kuwakilishwa kiukamilifu na msanii Jackson Ngechu Makini, unavyomfahamu kama Prezzo, ambaye aliibuka kuwa mshindi wa pili kwenye shindano hilo. Baada ya kutoweka hapa nchini na kukita kambi nchini Marekani, msanii Bamboo alirejea nyumbani na ufahamu zaidi kuhusu sanaa hii.
I've been in the US for about 7 years now. 7 years, yeah. Since 2005. Education always came first, and then also music. I'm still Bamboo. I still have something to offer the game, the industry. Bado niko na story mingi sana, unajua. And I think the stories that I tell, people can identify with.
Kumekwepo na wageni humu nchini licha ya taifa kukosa hali nzuri ya usalama. Msanii kama vile Akon, Erykah Badu, Jack Kiwa pamoja na Tarrus Riley ni miongoni mwa wasanii walioweza kuwasha moto hapa mjini. Jijini Dar es Salaam katika Fiesta, msanii Rick Ross aliweza kukamilisha ziara yake kwa vishindo. Wasanii wa Injili mwaka huu hawakusazwa kwa matukio, huku msanii Daddy Owen na Deno wakituzwa kama wasanii bora na tuzo za Groove Awards. Mwaka huu hauwezi kukamilika bila kutoa shukrani za dhati kwa wakuu wa The Standard kwa kuanzisha kitengo cha kuwakuza wasanii wachanga na kutoa burudani la aina yake kupitia kipindi cha Is Vipi XL Mashariki kwenye KTN.
Kadi ya shukrani.
Msanii Ray C aliweza kugonga vichwa vya habari pale aliripotiwa kulemewa na matumizi ya madawa ya kulevya, hali ambayo iliyompelekea Rais Kikwete kuingilia kati.
Nilikuwa naumwa, nashukuru Mungu nime mzima sasa hivi na naendelea na matibabu. Namshukuru Mheshimiwa Rais, baba yangu, kwa mashabiki wangu wote wa Tanzania nzima, East Africa nzima. Nimepona na naendelea na matibabu na Mungu ni mkubwa sana. Nawashukuru kwa wale walioniombea na nitarudi kwenye jukwaa very soon.
Kwa wapenzi wa mziki na filamu nchini Tanzania, waliweza kuwapoteza wasanii wawili mwaka huu katika hali za kutatanisha. Msanii Kanumba aliweza kufariki nyumbani kwake, huku msanii Sharomilionea akipata ajali na kupoteza maisha yake. Kila laheri kutoka kwangu na watakia mwaka wenye fanaka na mafanikio. Tukutane ndani ya Jamboree mkesha wa mwaka mpya. Peter Adamz, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.